Tawaffur shuruti sahiha liljihad, kwa sababu ya kutopatikana masharti yaliyokuwa sahihi ya jihadi fi hadhihi aljamaat, katika hizi jamaat. Utakuta kwa mfano wale Alshabab wanalingania jihadi, lakini masharti kamili ya jihadi hayapo. Alqaida, masharti kamili ya jihadi kwa mujibu wa kitabu na sunna hayapatikani, hayapatikani. Miongoni mwa masharti yaliyokuwa wazi, jihadi inapiganwa chini ya mtawala, na hiyo ni ijmaa ya maulama. Tukisema ijmaa, sio kwamba kuna masala ya khilafi, yani kuna khilafu, hamna khilafu. Na ikishakuja ijmaa, haifai mtu yoyote kuchomoka katika hiyo ijmaa, kutoka katika hiyo ijmaa, lazima ifanyiwe kazi. Jihadi haipigani isipokuwa chini ya mtawala, mpaka mtawala ndio amwambie watu kwamba tokeni mkapigane jihadi sehemu fulani. Baadhi ya ikhwa ambao wameathirika na haya makundi ya khawarij na takfiri, utawakuta wanasema kwamba sisi hatusikilizi maneno yenu, tunataka maneno kama ya wale wakina Ibn Qudama, akina Imamu Tahawi, yani maneno wale maulama wa zamani. Na sisi tunawaambia hivyo hivyo, msisikilize maneno yetu, sikilizeni maneno hawa hawa akina Ibn Qudama. Sisi tukiwa tunasomesha yale yale yaliyokaliliwa na nani? Na maulama. La nati bil jadid, hatuji na mpya, ni yale yale ya zamani, isipokuwa hayo ya zamani yataonekana kama ni nini? Yataonekana kama nini ya ikhwata qulu, yataonekana kama ni mapya, lakini ni ya zamani. Al-Imam Ibn Qudama ndiye ameleta ijma, ndiye ameelezea ijma katika Al-Mughni kwamba jihadi inapiganwa chini ya mtawala wa Kiislamu. Al-Imam Tahawi katika Aqida Tahawiyya ameelezea kwamba jihadi ipo ila qiyami saa ma'al umara abraran kanu am fujara, inapiganwa pamoja na mtawala sawa sawa, hao watawala wawe ni waovu au ni wema. Yani hata kama mtawala ni muovu au ni mwema, jihadi inapigana chini yake. Sisi tumeelewana hapo mashekhe? Alipoeleza sema wal hajj wal jihad madhiyan ila qiyam saa ma umara abraran kanu au fujara au kama qala, katika aqida tahawiyya. Kwa hiyo hili ni swala ambalo lina ijma, sio katika madhhabi ya Abu Hanifa au madhhabi ya Imam Shafi'i, Imam Maliki, al-Imam Ahmad. Utakuta wote wanapita kwamba jihadi inatakiwa iwe chini ya nini? Iwe chini ya mtawala. Sasa je, Al-Shabaab walipokuwa wanapigana, wamepigana wakiwa chini ya mtawala au wamepigana wakiwa chini ya nani? Taitum kaifa ya ikhwa? Ni wale wale tu ambao wame nini? Ni wale wale ambao wamewachagua wale viongozi wa makundi na magrupu, wakawachagua wakasema kwamba wale ni viongozi wao. Sisi hatukusudii hao, hatukusudii hao. Tukisema kama mtawala, maana ya mtawala ni mtawala wa nchi, alladhi yasusu albilad, ambaye anaitawala nchi kwa siasa yake, kwa siasa ya nchi hiyo na raia wake. Huyo ndiye anaitwa mtawala, ndiye anayewaambia watu kwamba nendeni jihadi. Na hakuna jihadi yoyote tangu zama za Mtume mpaka sasa, jihadi ya sheria ambayo mtu alijiamulia eti anaenda jihadi, hakuna, haipo. Bali masahaba walikuwa wanakuja kuomba kwamba ya Rasulullah, naomba na mimi niende kwenye jihadi. Mtume anamkubalia, na wengine Mtume alikuwa anawakataza, na wengine Mtume anawaambia, je, una mama yako na baba yako? Ndiyo, nenda akawafanyie jihadi baba yako na mama yako, kwa maana uwafanyie birri. Na hapo maulama wakatoa sharti min shuruti jihad al-idhnu alwalidain, idhnu alwalidain ni idhni ya wazazi wawili. Yule sahaba aliyekuja kuomba, ya Rasulullah, nataka niende kwenye jihadi, Mtume akamuuliza, una wazazi wawili? Akasema la, na mmoja, alikuwa na mama yake. Akasema fajahidha, nenda akamfanyie jihadi. Kwa mfano akasema kama mfanyie birri, mfanyie wema, mfanyie wema mzazi wako, mama yako mzazi. Fa innal jannata tahta qadamaiha, hakika pepo iko chini ya miguu ya mama yako. Sisi tumeelewana hapo? Sasa wewe unaenda kule kwenye jihadi unamwacha mama yako anataabika, unamwacha mama yako anasumbuka. Hili swala la birrul walidain hili linakuwa ni gumzo kwa kila mtu.
Kwa shekhe, kwa mwanafunzi, kwa nani, kwa nani. Utakuta wengi tunakuwa na taksiri katika masala ya birrul walidain, lakini kwa salafu salih ilikuwa ni kubwa. Unaweza ukakuta mtu ana marafiki anaishi nao kwa wema tu, na watu wanaona akiwa msikitini au akiwa dukani kwake au kwenye shughuli zake au kazini kwake, watu wanamuona ni mwema sana, kumbe yeye ni muovu kwa mama yake na baba yake na ndugu zake, muovu kabisa, muovu, hana mazuri kwa wazazi wake, hana kabisa. Ndivyo tulivyo hivyo. Kama atakuwa ni ustadhi au ni shekhe, hawafanyii wema wazazi wake, anazisoma tu aya zile, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, anazisoma kama zilivyo, lakini anaziacha, akifika tu basi. Naona miongoni mwa vyanzo wake zetu na watoto wetu. Inna min auladikum wa azwajikum aduwwan lakum fahdharuhu, hakika katika watoto wenu, wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, watahadharini. Unasumbuka, unakaa unafikiria mke na mtoto asubuhi na jioni, kumbe hamna kitu. Unakosa kumfikiria kipenzi ambaye alikubeba miezi 9 tumboni, lakini si hivyo tu, amekulea miaka 2, anakunyonyesha, anakuangalia. Sio hivyo tu, ukienda huko ukianza kucheza, ukitoka unalia, anauliza nani amempiga mwanangu, anaumia kwa ajili yako. Wewe unakuja kutaabika na mke na nani na watoto ambao wanafikiria siku yoyote ufe waende kurithi. Hapa baba akifa hapa mimi nitachukua nyumba hii, wewe utachukua ile na wewe utachukua ile. Kama una magari unaanza kujigawia, hujafa. Au wanakaa na mama yao wanaanza.